Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Fresh tu.
Tina kama Tina. Mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru Mungu, tupo salama.
Fresh. Kwanza tuanze na the way ulivyopendeza, umependeza sana.
Asante.
Okay, ndo mjio mjini
Kawaida tu.
au sio? Mara nyingi wanazungumza kuwa Tina mara nyingi ni mtu wa kutoka toka. Inakuwa kuna issue gani kule ambayo anafuatilia zaidi?
Ndio, hiyo ni kweli. Mi napenda sana kutoka.
Okay.
Sipendi kukaa sehemu moja.
Ndio.
Maana napendaga kuona mazingira tofauti tofauti ili nipate kujua mengi.
Okay. Okay. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa? Mbona kinyonge, shida nini?
Niko poa zangu.
Poa zako. Vipi lakini harakati zingine zinasemaje?
Iko safi kabisa.
Ziko poa. Kazi zinasemaje?
Iko sawa.
Okay. Nimeona leo mko pamoja. Kipi ambacho labda mnatuandalia?
Tunaandalia kitu kizuri tu.
Okay.
Yeah, soon mtakiona.
So nitakiona. Labda mashabiki ambao walikuwa na muda wamuoni Tina Brenda, lakini leo wamefanya collab na Huba, na pia na mashabiki wa Huba wameona kuwa umewa surprise kuwa na collab pamoja na sister yako Tina Brenda.
Ni kawaida, sema nini, kila mmoja atashangaa sana.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kiutofauti kidogo.
Oh, sio. Yeah, dada Tina, tuzungumzie kazi ambayo mnafanya pamoja na mdogo wako Huba. Kazi hiyo ina idea gani na labda inaitwaje?
Kazi hii, yani wimbo huu, idea yake ni idea ya Bademobe.
Okay.
Yani wimbo inazungumzia sana kwa wanawake walioolewa na wasioolewa wa Demobe kama sisi.
Okay. Oh, dada Tina ni Demobe.
Mi ni Demobe, nimeshazaa.
Okay.
Po zangu nyumbani huku natulia.
Okay. Kuna watu ambao labda wanasikiaga sikiaga Demobe Demobe lakini hawajajuaga maana, lakini wanajuaga tu Demobe labda tuseme kwa namna nyingine, lakini unaweza ukawanyoshia maelezo gani hapo ambao labda wakaamini na wakaelewa kwamba jina Demobe ina maana yake fulani?
Demobe ni kama vile, kama tutasema ni mstaafu,
Okay.
Kama mwanajeshi alifanya kazi ya kijeshi akaacha, wale wanaitwaga mademobe.
Okay.
Ndio wakatuleteaga huo msemo na kwa sisi wanawake ambao tuliolewa na tulozalia manyumbani, ndio tukapewa hilo jina wa Demobe.
Okay. Okay.
Yani ni kama mtu alikuwa ameolewa akatoka, naye akapewa hiyo jina ni Demobe, naye mstaafu.
Okay. Okay. Asante sana. Naamini kwa mashabiki wa Ga Power TV ambao mlikuwa mjui jina Demobe, dada Tina kawaelewesha na umeelewa kwa kiasi fulani. Na tuzungumzie, ndo bado umefika na kuja kuanza kitu kikali na Huba. Labda tungetarajia kuona collaboration na mtu mwingine, lakini umetusajabisha na kutusurprise leo tumekuona kwenye kazi na Huba.
Ndiyo, na kizani watu kama alivyoongea, watu wataona kwamba ni kitu cha tofauti, kwa maana wanasemaga wanawake wasanii wa kike uwaga wana ushirikiano, hawapendani, yani kila mtu yupo kivyake. Kwa upande wangu mimi siko hivyo, ila nilitaka nifanye hivyo niwaoneshe kwamba hakuna kisichowezekana.
Okay.
Watoe ule utofauti ambao walikuwa wanafikiria kwamba Tina Brenda huenda anakuaga na matatizo na Huba na wale wengine. Hapana, mimi siko hivyo.
Okay.
Mimi nafanya mziki ambaye yule ambaye atanifurahisha naweza nikafanya naye kazi itakuwa vizuri, nafanya naye kazi au wa kike au wa kiume, tunaenda.
Okay.
Yani hapa tunafanya kitu cha tofauti, tuwatoe watu mujistration yenye balikuwa amo kwamba Tina hawezi kufanya kazi na Huba na mwingine na mwingine.
Okay.
Tumeifanya leo.
Ya, nadhani kwamba unazidi kushuhudia hata huko ulipokuwa na hivi ambavyo umewasili, industry hapa kwetu inazidi kupiga hatua siku baada ya siku. Na tukizungumzia upande wa wanawake wanazidi kujituma siku baada ya siku. Kwako wewe kama Tina Brenda au kama dada yao, ni lipi ambalo unaweza ukatoa comment kwa wenyewe wanavyojituma na kupambana?
Mimi naweza nikasema kwamba ndio majukumu haikosi, lakini wazidi kupambana. Kila mtu apambanie nafasi yake. Hakuna ambaye atakuja kumpambania mwenzake, hapana. Kila mtu anapambania nafasi yake, abaki kwenye nafasi yake, isichukuliwe na mwingine. Maana ukizembea mwingine anakaa nafasi yako. Ndo kazi ya mziki ilivyo. Yaani ukisinzia, mashabiki uwaga wanabadilika Kwa saa, dakika, muda wote. Yaani ukichelewesha hivi wanapita na mwingine. Sasa wawe makini, kazi waichukulie kama kazi ya kimziki. Wasiuchukulie utani nini, hapana. Waishikilie na waiheshimu, kwa sababu wakiheshimu hata watu mitaani pia watawaheshimu na watajua kwamba hawa wanafanya kazi. Wasipoiheshimu na watu pia hawataiheshimu. Watachukua tu kawaida, ndo hivyo hivyo. Ndo kitu naweza nikawashauria.
Tuzungumzie kwa upande wako, maana ulisema kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kutoka toka sana, maana hutaki kuikaa sehemu moja. Tukiangalia kuwa una jina yako kwenye industry hapa kwetu, kama ilivyokuwa HUBA na sehemu yake, na wewe pia una sehemu yako na wengine na kadhalika. Je, uhisi kutoka kwako inaweza kawa ni sababu ya sehemu yako ile kaja ikachukuliwa na watu wengine wakaja kaimilikisha, Tina Brenda akawa iko down sana?
Kutoka sio kwamba ndo fasi inachukuliwa, hapana. Nafasi inachukuliwa kupitia kama haufanyi kazi. Ndo nafasi. Si Diamond anatoka muda wote, anatoka anafanya kazi. Ila kuna, ndo maana nimesema unaweza ukamuona mtu afanyi kazi, huenda anakabiliana na matatizo mengine. Majukumu ni mengi ya kifamilia, shida zipo. Isitoshe kuna watu wanajibeba, kiuchumi huwa ni mdogo, ndo maana anasimama, hatoi kazi, anarudi nyuma, vitu ni vingi sana. Lakini kama uwezo upo wapambane. Sio kwamba kutoka ndo kuchukuliwa nafasi, hapana. Unaweza ukawa unatoka kumbe unatembelea mambo ya mziki, unatembelea sijui mambo
Na issues zingine, okay?
yote vinachangia, ila kazi ziwe zinatoka basi.
Tuzungumzie kwako HUBA, sherehe ya mtoto wako ilipita vizuri na watu waliipokea na wakakusapoti pia. Je, labda changamoto ambazo uliziona kwenye sherehe zilikuwa ni changamoto zipi labda kwako?
Mimi kwenye sherehe ya mtoto wangu sikuona changamoto yoyote ile. Kwa sababu kwanza namshukuru Mungu, sherehe ilipita vizuri, hapakuwa na vurugu yoyote ile, yani namshukuru Mungu sana na washukuru wote wale walionisapoti kwa sherehe ya mwanangu.
Sawa, walikusapoti, lakini je, hujawahi kusikia, hujasikia kitu kingine kutoka kwa watu ambao walikuwa kwenye sherehe, labda malalamiko fulani, labda kuna vitu vilimisi, labda
Malalamiko yakosagi, unajua kwenye sherehe huwezi ukamridhisha kila mtu. Unaweza ukajitahidi kufanya chochote kile unachoweza kadri ya uwezo wako, lakini hutomridhisha kila mtu. Kwa malalamiko yakosagi, kwa yote ile atakajisikia kulalamika alalamike, lakini mi ilikuwa ni kidogo tu nilitaka kufanya kwa ajili ya mwanangu.
au sio? Na pengine ukasikia kauli ya kusema kwamba kwa msanii mkubwa tulikwenda kwenye birthday yake, lakini upande wa service, vyakula tulikuwa tunafikiria kwamba wengine tutashiba tusije tunakula nyumbani, lakini tumeenda kuona vitu vya tofauti, kama vile tumeenda kupoteza muda wetu. Kwako unaweza ukawaambia kitu gani?
Mimi naweza nikasema ni kawaida, ndio kwa maana nimeongea huwezi ukamridhisha kila mtu.
Au sio?
Kuna ambao walisema hivyo na wengine walisema tumeridhika na tumefurahi kwa kidogo chako. Kwa mimi siwezi nikaongea mengi, niseme tu asante kwa yote yule aliyelalamika na ambaye hakulalamika, ila tu sherehe imepita salama.
Au sio? Na tuzungumzie issue nyingine ambayo ipo sasa hivi na nadhani kwamba leo ndo wanaweza ka tinda msiba kuhusiana na msiba ambao ulimtokea msanii ambaye wa movie ambaye anaitwa Dani Kilozo, na wasanii walijumuika na kuwa pamoja kule kwa kwenda kumtuliza mwenzao na kumpoza, na hadi ilifikia hatua fulani sanaa au mmoja wa wasanii ulikwenda kupika jana kuhusiana na hiyo sherehe na ni kuhusiana na huo msiba wa Dani Kilozo, kwa sababu kama vile kwenda kumuonesha show love, na tukapepesa pepesa macho pale hatukumuona HUBA, labda HUBA alikuwa busy na kitu gani?
Mimi nilikuwepo lakini nilibanwa tu na mambo mengine.
Okay. Ndio maana hukufika. Okay, so Datina, kuna kitu ambacho kiko sasa hivi hapa kwetu na hicho kitu kishafanyika, lakini wewe haukuwepo, ni kuhusiana na selection ya mabinti ambao Follow Bugatti alikwenda kuiandaa kwa sababu ya kusogeza mziki mbele. Ni kuhusiana kwenda kuweka sauti ya mabinti collaboration All Stars ya mabinti, lakini wewe hatukukuona. Labda sababu zipi ambazo ziko hapo mpaka ukwenda kuweka vitu kama hivyo?
Mimi nilikuwa sipo, na pia hizo taarifa kwanza ndo kuzisikia, naona kama ni kigeni.
Okay. Na yeye Follow Bugatti kuandaa tamasha kama hilo, ama tuseme kwamba ngoma la wanawake la All Stars, kwako unaweza kumpa comment gani kwa kusogeza mziki mbele?
Ni mawazo mazuri kama ndo wamekaa chini na management yake wakapanga hivyo. Kuna sababu zao pia ambazo walikaa wakafikiria, mimi siwezi nikajua.
Okay.
Ila ni vizuri, sio mbaya.
Labda pengine ungekuwepo, je, ungekubaliana kwenda kuweka sauti au vipi?
Kila kitu ni makubaliano. Unapofanya yeye anafanya sana management yake.
Okay.
Na mimi pia nina wasimamizi wangu.
Okay.
Tungekubaliana tu, sio shida.
Au sio? Na ukizungumzia kwa upande wa pili ni kama vile Follow Bugatti alicomment kuwa wanawake walifika na wakamsapoti na kwenda kufanya hiyo kitu, lakini kundi nzima ya Kirui kufika, yani wale wanawake wa Kirui. Je, unahisi sababu ni ipi? Labda ni zile vurugu zao au vipi? Kwa sababu ni kitu cha kusogeza industry. Mzungumzia Dogo Zuu na Shani hawakufika.
Mimi kusema kwamba kuingilia kati ya hao watu nani wakina Follow na hiyo kundi ya Kirui, kwanza mimi waga sina ukaribu nao.
Okay.
Yaani toka nilijua kambi sijawahi kukutana na mtu hivi, na hata wao pia hawajawahi kukutana na mimi hivi.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kujua mambo yao
Okay. Ni kama udadisi fulani.
Na
Kama udadisi fulani, kwa nini wafanye hivyo? Udadisi yani.
kila mtu anajikuta ni brandi.
Okay.
Wao ni masters, wanajiita masuperstar, ni mastar na ni brandi.
Okay. Okay.
Kila mtu na mimi nipo kwenye nafasi yangu.
Yeah.
Na kila mtu anashikilia nafasi yake.
Okay.
Huyu akijibrandi na unajibrandi.
Okay. Asante sana. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power TV na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa wa Tina Brenda.
Mimi naweza kuambia kwamba mashabiki zangu, maana najua wana muda wananimisi sana, na pia nilikuwa nafuata message za watu wengi wanaulizia kwamba huyu Tina hivi kashaenda wapi. Mimi nilikuwa na majukumu kuanzia mwezi wa 3 ndo nilitoa ngoma yangu ya mwisho ya Omboka Olomboka. Baada ya hapo nikapata msiba, baba yangu akafariki, na msiba ulikuwa ni wa kwangu. Babangu ndo alifariki.
Pole sana.
Mpaka sasa ndo nimekuja kuandaa kitu kipya ili niwaamushe wajue kwamba mimi sijafa, nipo hai na bado naendelea kuandalia mambo mazuri. Watafurahi, wao ndo mimi na mimi ni wa kwao.
Au sio? Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power pamoja na mashabiki wa Huba.
Mimi naweza kuambia nawapenda sana, wazidi kutufuatilia na kutusapoti kwa sababu mziki bila mashabiki hauendi. Yeah, na sisi bila wao hatuwezi. Kwa hiyo sisi tunapata nguvu ya kufanya kazi endapo wao wanaendelea kutusapoti.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha sana. Hii hapa ni Ga Power Behind nikiwa na Chance Kivuruga kama nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.